Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Ijumaa ya Mei 20 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Mzunguko wa 25 wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League unatarajiwa kuendelea tena leo kwa michezo mitatu kuweza kuchezwa, ambapo vinara wa ligi hiyo klabu ya soka ya Yanga wataanza kusaka alama 9 kwenye michezo mitatu za kuwa mabingwa wa msimu huu wa mwaka 2021-22 wakiwakaribisha klabu ya Mbeya Kwanza majira ya saa 1 kamili usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Michezo mapema leo, klabu ya Coastal Union wanamangushi watacheza na klabu ya Dodoma Jiji kwenye dimba la Mkwakwani jijini Tanga, huku Namungo Football Club wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani wa Ilulu mkoani Lindi watawakaribisha klabu ya Tanzania Prison majira ya saa 10 kamili jioni. Ilhali matokeo ya hapo jana, KMC walichomoza na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya klabu ya soka ya Mbeya City kwenye mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Fainali ya kombe shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup kwa msimu 2021-22 inatarajiwa kuchezwa leo majira ya saa 4 kamili usiku kwenye dimba la Godswill Akpabio International Stadium kwenye mji wa Uyo nchini Nigeria, baina ya RS Berkane ya Morocco dhidi ya Orlando Pirates the Buccaneers ya Afrika Kusini. Mwalimu wa Berkane Florent Ibenge, hii itakuwa ni fainali yake ya tatu kucheza katika kombe ya shirikisho barani Afrika, huku mara ya mwisho kwa klabu ya RS Berkane kutwaa taji hilo ilikuwa ni msimu wa mwaka 2019-20 walipowalaza klabu ya Pyramid kwa bao 1-0, huku the Buccaneers mara ya mwisho kucheza mchezo wa fainali ilikuwa ni msimu wa mwaka 2015 walipofungwa kwa idadi ya magoli 2-1 dhidi ya Etoile du Sahel ya kutokea nchini Tunisia. Kabla kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza: kombe la dunia kwa mara ya kwanza ilichezwa katika nchi gani na ilikuwa mwaka gani? Jibu ni kwamba fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza zilifanyika mnamo mwaka 1930 nchini Uruguay. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo inayouliza: timu ngapi za Afrika zimefika hatua ya robo fainali ya kombe dunia? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa hapa kwenye Dondoo. Ila nikukumbushe tu, Coca-Cola wanakuletea kombe halisi la dunia jijini Dar es Salaam kupitia FIFA World Cup Trophy Tour, ambapo wote tutakutana Juni mosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe mtazamaji ndiye mshiriki mkuu kupiga nalo picha na kuandika historia katika maisha yako, huku kwenda kuliona kombe hilo ni bure uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka tunazo tiketi 50 za VIP ambazo unaweza kujishindia tiketi kupitia EA Radio na EATV. Endelea kusikiliza na kutazama Tinga namba 1 kwa vijana. Kumbuka kupiga picha tuo venye lebo ya ziara kombe la dunia linakuja, kisha kuweka hashtag kombe la dunia linakuja na Coca-Cola, bila kusahau kutag East Africa TV, EA Radio pamoja na Coca-Cola Tanzania. Tuendelee na dondoo kimataifa. Klabu ya Chelsea imejihakikishia nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League msimu ujao baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Leicester City the Foxes na kufikisha alama 71 kwenye msimamo wa EPL. Ilhal Everton the Toffees wakiwa Goodison Park waliilaza klabu ya Crystal Palace kwa kichapo cha magoli 3-2 na kujihakikishia kusalia kwenye EPL msimu ujao wakiwa na alama 39 katika nafasi ya 16, huku vita kubwa ikisalia kwa vilabu viwili vya Leeds United na Burnley kugombania kubaki katika ligi kuu ya soka nchini England EPL. Huku matokeo mengine hapo jana, Aston Villa ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Burnley. Mchezo wa pili wa fainali ya ligi ya kikapu nchini Marekani NBA ukanda wa Mashariki umepigwa mapema leo alfajiri kwa kushuhudia timu ya Boston Celtics wakiwalaza Miami Heat kwa alama 127 dhidi ya 102 na sasa kufanya matokeo kuwa 1-1 kwenye michezo miwili waliocheza mpaka sasa. Nyota wawili wa Boston, Jayson Tatum alifunga alama 27 kuchukua rebounds mara 5 na kutoa assist mara 5, huku mwenzake Marcus Smart akifunga alama 24 kuchukua rebound 9 na kutoa pasi za usaidizi wa mabao, yani assist mara 12, ikiwa ni rekodi kwake kwa msimu huu wa NBA. Ilhali nyota wa Heat Jimmy Butler alifunga alama 29 akitoa pasi za usaidizi mara 3 na kuchukua rebound mara 6.
Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo kuelekea kilele cha EA Radio Fantasy League.
Zimesalia siku mbili kufikia tarehe 22 mwezi wa 5 2022, siku ya Jumapili. Kumbuka ni siku mahususi kwa ajili ya kuwatambua washindi wa East Africa Radio Fantasy League wa msimu mzima mwaka 2021 2022. Watu walipambana sana kupanga vikosi mwezi mzima, tukapata washindi wa mwezi. Kumbuka bingwa wa msimu mzima anapata nusu milioni, lakini mshindi wa pili atapata 300,000, mshindi wa tatu atapata 200,000. Zoezi la kuwatambua washindi litafanyika Ujugu Arena Buza, Temeke, Dar es Salaam siku ya Jumapili. Njoo tuangalie michezo ya EPL ya kutamatisha msimu ambayo yote itapigwa saa 12. Wewe ndio saa 11 ubashiri uweze kushinda zawadi nzuri kutoka GSTV Tanzania, wadhamini wakuu wa East Africa Radio Fantasy.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.